Sikiliza huyu kwamba mimi ananitibua.
Alafu
Kwa maana mshikaji wako mimi mshikaji wako.
Oh, mmeniita hapa kwenye chamba au?
mshikaji wako rafiki yangu, mimi mshikaji wako, anakuwaje mshikaji wako rafiki yangu?
Kevo, mimi ni demu wako sio demu wako?
What's up, it's Dylan Hora ndio Mr. UK. Guys, tumerudi tena nikiwa na Sia, niko na Neyla hapa. Last time tunakutana hapa watu wawili walikuwa na ugomvi wa kugombania mwanaume mmoja ambaye anaitwa Kevo, yani Kelvin, sisi tunamuita Kevo. The problem ilikuwa ni kwamba huyu ana mimba na huyu ana mimba. Alafu huyu ni it's like ilikuja kama mchepuko, alafu huku ilikuja like huyu ndo mwenyewe. So tukawa tunashindwa kujua ye mwenyewe Kevo atamchagua nani. Decision tuliofikia ya mwisho ni kwamba tumpate Kevo afike hapa atupe direction. Sawa. So pambana pambana, this time tumefanikiwa kumpata Kevo. Right now tunavyoongea kashafika, yuko on this place, lakini hatujamdirect kwamba afike hapa. That's it, hivyo ndo ilivyo. Kwa right now ninachokiomba kimoja kwa dada Asia, mpigie simu Kevo directly, mwelekeze hapa tulipo. If possible unaweza ukamfuata ukamchukua, we are willing for that. Mpigie simu hapo. Guys, akati anampigia simu nataka nikukumbushe kama umefika mpaka hapa, just subscribe on channel. Make sure una subscribe on channel, una like, unaacha comment. That's very important for us. Okay? Yeah, anampigia hapo.
Yes, babe. Hello. Mambo. Poa, umefika? Maana mimi nishafika muda. Okay, basi ngoja nije nikuchukue. Niko hapa LC Waikiki. Niko hapa LC Waikiki. Ngoja nije nikuchukue babe. Okay, poa.
Kevo anaenda kumfuata right now, lakini kabla ya kumfuata just want niwe instruct, sawa? Utakavyoenda kumfuata nitakuwekea mic. Okay? Jamani, sio nachokifanya, namwekea dada nani mic hapa kwa kusudi kule atakapoenda mazungumzo yake tusiyakose. Yeah, hapa imetulia mic. Alafu utakapofika utakuja naye mpaka kisha unaleta hapa. Sawa. That's it. Sisi wote tutakuja hapa. I hope tunaanza kumuuliza maswali. Okay? Ni I come to help you. Atakuwa distracted kwamba mimi nimekuja, lakini make sure swali.
Unakaa kwa pamoja.
Ah, hamna, nimefika tu sio muda.
Kama kaa. Unakuja kununua nguo ni?
You can hear nini kinazungumzwa.
Ila mwana, mshikaji.
So sisi twende kwa Neyla, tukamchukue Neyla then ndo tukavamie pale.
Ila mwana
Kwa twende, nadhani tuzungukie hivi.
Ya mshikaji. Yaani unamjua?
mpaka nakuuliza babe, jua kama namjua.
Sisi tunaenda kumchukua Neyla directly.
Namjua tayari, namjua mpaka nafika na wewe hapa. Sasa ngoja nikwambie, mpaka tunafika hapa ni kwamba hili jambo limetufikisha mpaka hapa.
Okay. Neyla huyu hapa. Neyla. Neyla.
Nataka kujua mwafaka.
Jamani, nishakwambia Neyla mwana. Ehe. Neila, Neila, Neila.
I think we have that position. Oye, inakuwaje mwanangu?
Wewe inakuwaje marekodi mwanangu?
Ah, kaa basi mwanangu, kaa basi.
Eh, hamna, wewe niambie inakuwaje mnafika mwanzo kurekodi nini?
Nisikilize, nisikilize.
Eh.
Nisikilize basi, nisikilize, nisikilize makini. Sawa?
Eh.
Neyla kaa hapa basi. Wewe kwani unajua kwa nini wote wako hapa?
Sijui ndo akusikiza yeye, yani from nowhere mtu anatoka from nowhere anakuja na rekodi.
Ah, nisikilize basi, sogea hapa mwanangu, nisikilize.
Yeah.
Hawa si unawajua?
Najua wote ndio.
Unawajua wote?
Yeah. Neila si
Huyu ni nani?
mshikaji wake.
Ni mshikaji wa nani?
Wasia.
Wasia.
Yeah.
Oh, wewe Neyla, huyu ni nani yako?
Mpenzi wangu.
Wewe?
Mpenzi wangu.
Haya, sasa hii ndio situation iliyotuweka hapa. Nisikilize bro, sogea hapa, sogea hapa, sogea. I'm sorry na nini. Mimi nataka utupe instruction nzuri kuhusu inakuwaje wote wanasema hivyo na wote wamekuja hapa kwa sababu ya hilo swala kwamba kwa nini wote ni wapenzi zako.
Yaani mimi ninachojua kwamba Sia ndo mwanamke wangu.
Mshikaji wake.
Wewe jisikilizeni. Umemsikia alichokisema?
Yaani namwangalia tu namvutia upepo. Yaani naomba ujieleze vizuri.
Ah ah, mimi
Na
Ah ah,
nishakwambia.
muda huo subiri, na muda huo tayari umeshaniambia Neyla ni mshikaji wako.
Kwamba utaki au mimi Neyla.
We sitaki uniambia mambo ya kijinga na unajua kabisa na mimba yako simvuruge.
Hiyo mimba imetokea wapi?
Imetokea wapi?
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Hiyo mimba imetokea wapi?
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tena usinichanganye.
Wewe tulia, tulia.
Eh?
Wewe unajua kama huyu ana mimba?
Sijui, wewe unajua? Na imekuwaje unajua ni kwamba na mimba?
Okay. Sogea basi nikujulishe imekuwaje mimi najua. Sawa mwanangu. Mimi hapa hawa siku tatu zilizopita nyuma nilikuwa nao hapa. Sawa. Na aloniita ni huyu. Sawa, huyu si ndo mpenzi wako?
Yaani mimi kinachoniumiza inakuwaje from nowhere huyu huyu wote sio wanasema na mimba, wanatoka from nowhere kuja kukwambia wewe kwamba bwana sisi tuna mimba mtufanyie inakuwaje?
Ah ah.
Na hapo mimi nachoshinda kuelewa inakuwaje? Kwa nini wasimface mimi wakaja kuniambia?
Nisikilize basi mwanangu. Hao wote si mapenzi zako? Jibu tu jibu moja basi. Alafu mimi nitakupa sababu zangu zote kwa nini wanifesi mimi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haujui au
Ndio wapenzi wangu. Eh, wapenzi wangu ndio.
basi sawa. Kwa huyu ni mpenzi wako umekubali kwa sababu mara kwanza umesema ni mwanao.
Ah, mwanangu ni sawa mwanangu.
Mimi mbona nashindwa kukuelewa? Mara kwanza umesema mwanao.
Hivi wewe sikia, sintibue yani ueleweki, mara mpenzi wako, mara mshikaji wako. Mi mshikaji wako.
Oh, umeita hapa kunichamba au?
Ah, tulieni basi. Masuala ya ugomvi ndio msio yataka.
Alafu mbona kama KEVO una act? Mbona kama una act unajifanya uelewi nini kinaendelea?
Eh.
Kwani nisikilizeni, wewe ulivyokaa hapa na KEVO umeongea nini?
Mimi nimemuuliza, unamjua Neyla? Ananiambia mimi mshikaji wake. Mshikaji wake. Mshikaji wake. Naambia mshikaji wako rafiki yangu, mimi mshikaji wako. Anakuwaje mshikaji wako rafiki yangu?
Kwa nia
Wewe unaona inakuja rafiki yangu mimi Neyla, yeye akawa mshikaji wake, sio shemeji tena.
bro, si nia na madhumuni ya huyu kuniletea hapa ni kwamba discuss kuhusu hicho kitu au nini?
Amesema
Yaani sielewi. Kutoka huko mtu anipigia simu vizuri na kuja hapa mnaniwekea kikao. Kifika
hizi zote hizi
Cha kwanza sikiliza,
kieleweki, yaani
Eh?
tusibishane sana KEVO.
Neyla kaa basi. Mtakuja kuleta ugomvi mkisema ah ah.
Sikiliza na wewe naomba usinitulize. We KEVO.
Sikiliza basi. Sikiliza, sikiliza.
Em tulia.
Mimi si ndo ninawasaidia.
Mi simkabi wala nini.
Bebe.
KEVO, mi ni demu wako sio demu wako.
pana.
Ah, ya tulia.
Sio, sikiliza, mimi simkabi wala nini, simkabi.
Tulia, tulia, tulia.
Eh.
Kaa basi. KEVO, mimi sitaki huo ugomvi. Sawa, yani always mimi nimewaweka hapa, sitaki huo ugomvi. Sawa. Hao wote wawili sasa hivi tunavyoongea wana mimba.
Eh?
Sio eh.
Tulia sasa, kwa sababu wote si ni wapenzi zako na wote wamesema hivyo. Mimi sijapima, sijawapima, sijui kama wana mimba kweli au wana nini. Umeelewa? Ila huyu alikuja hapa akasema kwamba wewe anajua kabisa una date na huyu na ameligutuka hilo. Na tukamwita huyu akakubali akasema na date na huyu. Wewe na huyu mlikuwa mnamsnitch huyu.
Afu unajua huyu ananitibua huyu.
Na ujue nijishikilie basi.
Tulia Neyla. Neyla mimi najua.
Hebu sikiliza.
Oya oya.
Msitaki kugombana. Haya sio mambo ya
Wewe sikiliza huyu kwamba mimi ananitibua.
Alafu sikilizeni, subiri kwanza.
tulieni.
Jishikilie basi, jishikilie.
KEVO.
Subiri.
Nijishikilie.
Oya, njoo. Njoo mimi niongee na KEVO. Sawa. Mwanangu sikia, si wote watoto wa kiume, sawa? Oya.
Kwanza nicheke kwa.
Sikiliza, si wote watoto wa kiume. Umeelewa?
Nicheke.
Wale mademu pale wote wana mimba. Na ni mimba yako. Sawa. Situation iliyopo hapa, unatakiwa ufanye uchaguzi.
Nicheke.
Kati ya Sia na nini na Neyla.
Wewe pale mwanamke ambaye mimi mwanaume mwenzako. Sawa.
Haiwezekani from nowhere. Mbeya kadamnasi, Mbeya kamera maanita unaweza kuongea wengine kimoja au mambo. Yaani it's better ungenitafuta mimi personal bwana, au ungenipigia ungechukua namba kama kwa kina nani, sio Naira, sio ungenicheki bwana, 1 2 3 vipi?
Sikiliza mwanangu, sawa.
Kuliko hata mbele ya kamera hivi nakuambia.
Sikiliza. Nisikilize mwanangu, wewe mtoto wa kiume, wewe nielewe mimi.
Lazima tuwepo.
Sawa, nielewe mimi. Hizi vitu zinatokea afu hii ni kuwekana tu sawa. Sawa, ni katika hali ya kuwekana sawa. Situation iliyobakia ni kwenda kuchagua.
Yaani wewe kuongea kwa kweli rahisi, ila mzigo upo kwangu mimi. Wewe pale ungeenda wewe ungekuwaje? Wewe unachaguaje?
Wewe kwamba umjui mwanamke wako unamtaka pale.
Namjua.
Mimi kama unamjua fresh. Mimi na wewe hatuna ugomvi, si ndio?
Mtitu popai, yani mtitu popai kwenye kuchagua.
Ah, fanya hivyo basi. Twende. Kwa sababu ile solution ya sisi kukaa kuja kuitana yote.
Haina noma. Kwa hiyo nikishachagua naisha hapo hapo, si ndio?
Wewe sikiliza wewe, ili usilete mambo mengi. Chagua, beba mwanamke wako.
Au nafika pale nanyakua huyo. Si ndio? Sitaki maswali mengi wala nafika nachukua.
Kwa nini uchukue hujachagua?
Basi maswali mawili tunaenda unaniuliza.
Twende tuondoke.
Okay. Mi nilichoona nikae niongee na Kevo, usiwe ugomvi, sawa? Kwa sababu issue ni kuchagua. Umeelewa? Issue ni kuchagua. Sawa. Option ni moja, Kevo katika wanawake wawili. Unachukua nani?
Lazima niondoka na Sia. Niondoka na Sia huyo hapa bwana, huyo ndio Sia.
Haya, kwa hiyo hii mimba yako nifanyeje?
Baki nayo. Wewe baki nayo tu. Ikikuwa utanishtua bwana hii.
Nikikuona nitakushtua, unachekesha. Yaani wewe uko msema hamna ugomvi, lakini.
Ah ah.